Shalome, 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 batoto ya Mungu, shalome. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama aliniona. Ninakuja katika nyumba zenu, wewe mwenye uko munyumba, wewe mwenye uko kukazi, wewe mwenye unatembeza gari, nakuja kwenye huko kokote kule unapatikana, mtoto wa Mungu, katika nchi yoyote kule kwenye unapatikana, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu wa mama, nasalimu wa baba, nasalimu wa dada, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ya siku ya leo tulikuya na neno nzuri. Siku ya leo tunakuja na neno nzuri enye Bwana alipenda siku ya leo usikie, mtoto wa Mungu. Ya usikie na mie nisikie. Bwana anatufunza magharibi ya leo, mie na weye. Kuna neno Bwana alipenda kabla haujafunga macho, kabla haujalala, uweze kusikia hii neno. Kabla hajakuya, usikie neno hii magharibi ya leo. Na mbele ya yote, watoto ya Mungu, tutamshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako takatifu, jina kubwa juu ya majina yote, mfalme wa amani. Baba, ninalisifu jina lako, ninaliabudu jina lako takatifu, jina kubwa juu ya majina yote, mfalme wa amani. Asante Baba kwa muda kama na huu. Asante Baba katika msikilizaji wangu mwenye iko hapa. Asante Baba kwa uwezo uliotupatia siku ya leo kukutanana tena na ndugu zetu. Asante kwa ulinzi wako mwema uliotulinda kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Tunaomba rehema zako uweze kutusamehe, uweze kuturehemu, uweze kutuosha na damu yako ya bei, damu yako ya ilimwangika Golgotha, iweze kututakasa sisi wote, mie na huyu dada na huyu mama na huyu kaka msikilizaji wangu. Basi Baba, tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi. Tunakualika Roho Mtakatifu uweze kuwa pamoja nasi katika haya maneno mawili tunataka kusikiliza ya kutoka kwako Bwana, uweze kunifunza mimi na huyu dada na huyu kaka Bwana, uweze kutufunza Bwana. Tunahitaji kusikia neno kutoka kwako magharibi ya leo Bwana. Basi Baba, kamata akili zetu, mawazo yetu ikamate, ili mawazo yetu na akili zetu ziweze kukuelekea wewe mfalme wa amani. Tutakaposikia neno lako tusirudie kama gisi tulivyokuja, kwa maana neno lako limesema hakuna anayekuja kwako akarudia gisi alivyokuwa. Basi Baba, neno ya siku ya leo Baba iguse hata nafsi moya. Kuna watu 20, watu 30 watafata video hii Bwana. Baba, niko na shida ya mtu umoya tu Papa, atakayeweza kusikiliza neno hili Bwana na kugeuka na kuokoka katika mafundisho ya siku ya leo Papa. Hatutaki bingi Papa, hatutaki mengi, tunataka tu roho moya itaweza kuokolewa katika neno ya siku ya leo Bwana, kwa maana neno lako limesema kule mbinguni kuna furaha na shangwe, mtu mmoja akatubu na kubadilisha maisha yake. Na ndio maana Baba, magharibi ya leo tunaomba nafsi moya tu ikaweza kuokolewa katika maneno ya siku ya leo. Basi Baba, tunakushukuru wewe pamoja nasi. Nguvu za giza, mipango ya shetani tunaiharibu kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, tunaomba na wewe utufunike na damu yako ule mwanga Golgotha. Baba, tunaanza na wewe kama Alfa na kumaliza na wewe kama Omega kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ninakushukuru mama, nakushukuru dada. Ya wewe mwenyewe kuna acha message yako, naacha komenti. Kuko bengine biko banashe, biko banagabula neno la Mungu na watu wengine. Na shukuru na wewe mwenyewe uko unaendelea kujiabone. Wewe mwenyewe uyaweza kujiabone, mtoto wa Mungu, jiabone na Mungu atakubariki. Ya utakuwa unasikia maneno ya kiroho tu katika shene hii. Shene hii inaongelea maneno ya kiroho tu, haina ingine maneno inaongea. Ni ile tu tuko tunakawia kuposti, tuko tunakawia kukuya hapa, ni kwa maana majukumu ya kazi ya Mungu, watoto ya Mungu. Kuna maisha ya mwili, kuna maisha ya kiroho. Sasa unakia kukutana watoto ya Mungu, biote tunavitia pale, tunajichanganya na vyote na mambo ya kiroho na mambo ya kimwili, lakini kitu kia lazima tu ni kuweza kutegemea Mungu, gisi anatuongoza na ndio gisi tutaenda. Mungu atusaidie, mwili usitutawale, kama na kitabu kia Wagalatia kinasema hatuwezi kuyatenda ya roho tukiwa katika mwili. Hatuwezi kutenda ya mwili tukiwa katika roho. Na ndio maana mwili isitutawale, watoto ya Mungu. Mwili isitutawale, watoto ya Mungu. Tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Tuyashinde ya mwili ili tuyaweze ya kiroho. Na ndio maana ninasema asante kwa wewe mama, rafiki yangu, ndugu yangu. Mungu akubariki sana kwa kukamata muda wa kusikiliza hii neno, kwa kukamata muda kila wakati ukiona video inapita, unafungula, unaikala, unasikiliza. Muda wowote uko unakamata kusikiliza neno la Mungu. Mungu akubariki sana, kwa maana tunakuwa siku za mwisho. Neno la Mungu linasema, aseme siku za mwisho batu watakuwa wenye kujipenda sana, batu watakuwa wenye kukatala neno la Mungu, batu watapenda basikie enye ebo banataka. Hizi ni siku za mwisho zenye batu hawataki tena kusikia neno la Mungu. Batu hawapende kusikia mafundisho ya Mungu. Amen, amen, watoto ya Mungu. Na ndio maana weye mwenye uko nafika unakamata, unaona ni mahubiri, haumujui huyu mtu mwenye ko nahubiri, haumwangalie yeye, unapenda usikie neno la Mungu. Haukuye hapa kusikia neno langu, unakuya hapa kufungula simu yako, unaniangalia huku unapenda usikilize neno la Mungu. Hausikilize maneno yangu, unasikiliza maneno ya Mungu. Na kama uko unasikiliza maneno ya Mungu, usitoke kama gisi ulivyokuwa. Isikilize neno la Mungu linasema tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kuikala pale kusikia maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu hayakuwake mabaya. Hakuna neno la Mungu lenye utasema sorry, watoto ya Mungu. Hakuna neno la Mungu lenye utasema hii neno huyu anayua kuhubiri, huyu hayui kuhubiri. Kila neno lenye linaandikiwa hapa katika kitabu hiki, neno la Mungu linasema linafaa kwa mafundisho. Na ndio maana kila neno lenye linaandikiwa katika kitabu hiki, mtoto wa Mungu, unapashwa uisikilize, uitafakari. Kama ni neno lolote linatoka katika ni neno la Mungu, unaweza kulitafakari na kuliita ndani ya maisha yako, liweze kubadilisha maisha yako, liweze kubadilisha mtazamo wako, kwa maana haiko maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania kinasema muwasikilize, lakini musiyatende yale banayoyatenda. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ukiona unaona kwenye unafungula simu yako, unaona mahubiri, unaona mtu iko na hubiri, usiangalie huyu ni nani, huyu ni nani. Weye kenye utafata pale tu, fata neno la Mungu, sikiliza maneno ya Mungu, usisikilize maneno ya mwanadamu. Usisikilize maneno ya mwanadamu, sikiliza neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu linasema anachunguza mioyo na viuno. Anasema yeye anachunguza mioyo na viuno. Manake Mungu, wakati unaikala huko unasikiliza mahubiri, Bwana anajua, anakujua mzuri sana, anajua nia yako ni nini kwa kusikiliza neno hili. Unataka nini? Haleluya! Unataka nini kwa kusikiliza neno hili? Una nia nini? Makusudi yako ni nini? Wala nini enye unataka wakati unafungula simu uko unasikiliza mahubiri? Ili njo kitu kenye Bakristu banashindwa, ile njo kitu kenye Bakristu banashindwa. Batu banakuwa Bukristu wa yuluyulu tu wa rejareja. Juu ya nini? Batu banaenda kukanisa habajue banafata nini kukanisa. Batu banaenda kusikiliza neno la Mungu kila dimashe, banaingia merekredi, banaingia kuko benye banaingiaka siku ya tatu, kuko banaingiaka siku ya tano, kuko benye banaingiaka mara tatu kuwiki kukanisa, kuko benye banaingiaka hata mara ine kwa wiki kukanisa. Lakini jiwaze hizo siku zote za hiyo makanisa haukosaki, kila siku unaendaka kukanisa, lakini jiulize, nia gani inakupelekeka hizo masiku zote ine unazifatafata kukanisa? Nia gani enye unafataka? Unafataka nini kukanisa? Okay, nafataka kusikia neno la Mungu.
Unafataka kusikia neno la Mungu, na ile neno la Mungu liko na faida gani ndani ya maisha yako? Wala ulishavuna huku unafaidika nini katika neno la Mungu? Kwa maana kila mtu neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakivuna. Apandacho chochote mwanadamu atakivuna. Sasa weye uko unapanda na gisi uko unapanda, uko unavuna nini kwa kusikiliza neno la Mungu? Nini enye uko unavuna? Faida gani uko unapata? Kwa maana kila chochote kenye tunakifanya kitakuwa na faida. Macho yako yakiangalia mambo mabaya utapata faida. Ukiongea tu maneno ya kuongea mkinywa yako na faida yake. Ukiwaza tu mubaya iko na faida yake. Ukiikala huko unasikiliza, masikio yako inaikala inasikiliza, kukutakuwa faida yake. Migulu yako kwenye inatembelea utapata faida. Mikono yako kwenye inagusa na wenye inafanya faida itakuwa. Hakuna kazi yenye mwanadamu hapa chini ya jua yoyote enye anafanya enye haina faida. Kila chochote tunakifanya batoto yetu kiko na faida. Kiko na faida batoto ya Mungu. Na ndio maana wakati tunaenda kukanisa, tukwe tunajua, twende kule kukanisa, twende tupokee, twende. Hata kama unaenda kufika mukanisa hausikilize, unaenda kuikala tu kujaza biti. Unaenda mukanisa kujaza tu biti, unaikala na uba kuhesabia kama ulikia kukanisa, utapata faida yayo. Faida iko. Ule mwenye iko anaenda kukanisa naye anaenda kukanisa, anajua venye anafuata kukanisa, anaikala iko anasikiliza neno la Mungu, ule naye atapata faida. Manake batu benye biko banaenda kuongeza nombre mukanisa batapata faida. Batu benye biko banaenda kufata neno la Mungu kweli kweli batapata faida. Batu benye biko banaenda kuleta magomvi, mambo ya kujionesha, manguo, mabilato, magari, maisha, ile nayo iko na faida. Maana yake watoto ya Mungu, hakuna chochote kile kenye mwanadamu anatenda bila faida. Mie huyu niko hapa, watoto ya Mungu. Mie huyu mama aliniona niko hapa, niko naikala hapa, niko nalalamika watoto ya Mungu. Niko nalalamika usiku na mchana watoto ya Mungu. Nitapata faida yangu kwa maana bahubiri ni bengi sana. Batu benye banahubiri ni bengi sana. Baridi iko watoto ya Mungu, baridi masiku ni hatari, Mungu wangu. Benye niko nahubiri hapa, na wengine wahubiri wanahubiri, na wengine wamama wanahubiri, wengine wababa wanahubiri, bahubiri biko wengi sana. Mie tu mama yenu hapa niko nahubiri hapa, niko tunasaidiana. Sijui nitasema kama ni kufundisha, kama ni kuhubiri, sijui nitaisema modeli gani. Mahabari ya mahubiri tunaanza kaisema tu juu ishakuwa, ukisema neno la Mungu wanasema ni mahubiri, ishakuwa njo zoezi. Hatujui tutasema kama ni mafundisho wala ni kukumbushana wala ni mahubiri. Basi gisi utaikamata na njo gisi uikamate, bora ni neno la Mungu, haiko neno la mwanadamu. Kazi yote huku unafanya mtoto wa Mungu utapata faida yayo. Mie mama yenu niko hapa, niko nasema maneno ya Mungu. Kama nilikuya hapa juu ya faida yoyote, ile faida yangu yenye inanileta hapa, Bwana yuko anaiona. Ikiwa ni faida mbaya, Bwana atanilipa vile vile gisi ilinileta hapa. Ile nia yenye ilinileta hapa, ile ndio yenye nitapokea watoto ya Mungu. Kwa maana Bwana anasema anachungua mioyo na viuno. Bwana anachungua mioyo na viuno. Kila kitu kenye mwanadamu anafanya hapa kudunia, mwili wako wote, macho yanatenda yanaona, mapua yananusa, kinywa kinaongea, masikio yanasikia, mikono yanagusa, vitu vyote, mwili wako mzima na roho yako na mawazo yako, vyote kuko faida yavyo. Na kila chochote kiungo kyako kilifanya kazi, kila kiungo kyako kilifanya kazi kitapewa hesabu. Kitafanya nini? Kitalipiwa vile vile kama gisi kilifanya kazi. Na ndio maana watoto ya Mungu, Tuangalie tuko tunatenda nini, tuangalie nini tuko tunatenda watoto ya Mungu ndani ya maisha yetu, ndani ya mwili wetu wote, mwili mzima. Kwa maana hivi viungo vyenye tuko navyo ndio viko vinatufanya tunafanya mazuri wala tunafanya mabaya. Na ndio maana tujiulize, hii mwili ni bulongo, na ndio gisi iko inadanganya batu. Kwa maana mtu wa kweli mwenye iko hapa haiko mie mwenye munaona, haiko hii mwili, haiko hii mapua, haiko lolote, haiko kenye munaniona ako hapa. Mie wa kweli ni huyu mwenye iko anaongea ndani. Mie hii ni sashe tu, ni hema. Ulishakasikia pua inasema, ulishasikia macho inasema, ulishakasikia hii vitu viko vinatikisika hivi, unaona vinatikisika hivi, ni huyu mtu wa ndani, na ule njo mwenye ataenda kuhukumiwa. Amen, amen, watoto ya Mungu. Mungu akubariki sana dada, we mwenyewe unafuata video hii, we mwenyewe unasikiliza neno hili, please, hapana kunisikiliza mimi. Mie niko kama wewe, niko mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri banasema hakuna hata mwenye wote, hakuna mwema hapa kudunia. Sie bote tumemuasi Bwana, sie bote tuko watenda zambi, sie bote tuko wachafu. Na ndio maana hapana kunisikiliza mie. Sikiliza tu neno la Mungu kama gisi nilisema. Sikiliza tu neno la Mungu, kisha ukilishalisikiliza lichambue. Lichambue kama gisi mbuzi na kulaka mchana, ikifika usiku inaanza kurudisha na kuchau na kuchagua. Na ndio maana utakaposikia neno la mtumishi wowote ule, sikiliza neno la Mungu, kisha tafakari ile neno la Mungu, lichambue. Enye unasikia inakugusa, kubali uikamate na mikono mbili, kwa maana haiko maneno yote yenye mimi naongea hapa yote itakuwa ya kwako. Kuko maneno 100 nitaongea hapa, lakini mwa hii 100 kutakosa tu moya ya kwako. Kuko vya kwako na venye haviko vya kwako. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tuwe makini, tuchunguze tuko tunafanya nini ndani ya maisha yetu, kwa maana Yesu anakuya, mwenye kanisa anakuya, mwenye batu bake banakuya. Na ndio maana mimi nasemaka kila siku, baimbaji, bahubiri, batumishi ya Mungu, banabii, baprofeti, badokteri, baevangeliste, huyu Mungu mwenye muko munatumikia, huyu Mungu mwenye muko munaimba kila siku, huyu Mungu mwenye muko munahubiri kila siku. Kila mtu anahubiri gisa anataka, kila mtu anaimba, niko mwimbaji, mie niko nabii, mie niko profete, mie niko hivi, mie niko hivi, matitre na matitre. Batu banajipanga majina za kifahari, majina za yuluyulu, majina kila mtu anajitia gisi iko. Kazi ya Mungu kila mtu bamwa banaifanya buchuruzi, bengine banaifanya ya kweli, bengine banaifanya business, bengine banatengeneza jina la Yesu linatoka mu mambo mengi. Habari ni moya ninataka kubambia moye wote, na mie nikiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Habari ni moya enye nataka kukupatia weye mwenye uko nahubiri, uko naimba, unafanya nini, mnajipanga majina, munafanya nini, munafanya nini, Mungu munamwimbia, munamfanyia hivi, munamfanyia hivi. Neno ni moya enye niko nayo, nataka kuambia kila mtumishi wa Mungu wowote. Mtumishi wa Mungu haiko mwenye anahubiri mukanisa. Mtumishi wa Mungu ni kila ule wote mwenye anafanya kazi ya Mungu. Na wewe mwenye uko unaenda kukanisa uko mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni kila mwenye anasikiliza neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu ni kila mwenye anasikiliza neno la Mungu. We mwenye uko unasikiliza neno pale, uko mtumishi wa Mungu. Kwa maana Bwana iko na shida ya nafsi. Wakati unasikiliza neno la Mungu, ukiona neno la Mungu tukisoma pale kasema, ukiona ndugu yako anafanya makosa, usipomuonya, damu ya ule mtu itakuwa juu ya kichwa chako. Au ya kwa mtumishi, sio kwa mtumishi. Kwa maana ulienda kukanisa, ulisikia neno. Sasa kuko mtu mwenye akukwenda kukanisa, unaona anafanya mabaya na wewe ulipata ile neno kukanisa, utafanya nini? Kama gisi neno inasema, itasema nini? Utamuita na kumuonya. Hiki kitu ni kibaya.
Bwana hapendi hivi. Soma kitabu fulani. Bwana anasema hiki kitu ni kibaya, usifanye hivi, hiki kitu kitakuangamiza. Uko Mkristo pale pale unaona iko nafanya kibaya, unaanza kumuonya na kumwambia andiko yenyewe mulisikiliza kukanisa, unaanza mpatia na ile andiko. Wewe uko nani? Si uko mtumishi wa Mungu. Na ndio maana kila Mkristo ni mtumishi wa Mungu, na Mungu iko anatafuta faida kwa kila Mkristo. Mungu anatafuta faida kwa kila mtumishi. Na ndio maana kila mtu atatoa hesabu kwa yale maneno yote ulisikia ya Mungu. Miaka na miaka huko mkanisa unasikiliza maneno ya Mungu, hauyaonyaka hata mtu mmoja. Pale ya kuonya batu, wewe unapoteza batu na uko busy kwenda kwa kanisa kusikiliza neno la Mungu. Pale ya kuonya batu wanafanya makosa, wewe uko unaendelea kuwapoteza, wala unawaangalia wanafanya mabaya, batajijua kule, mimi ndio nilibatuma kule. Unawaacha wanapotea, wanaingia mu mashimo na uko naona. Amen, amen, watoto ya Mungu. Mtu anaingia mshimo na uko unamuona, haupendi kumuita na kumuonya, utatoa hesabu. Mungu iko anaona yote, utatoa hesabu. Na ndio maana mimi naita kila Mkristo anaenda kukanisa ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana kama unaenda kukanisa, jua uko unafuata nini kukanisa. Kwa maana usiposikiliza yale maneno ya Mungu, usipoyatafakari, usipoyafanyia kazi, utatoa hesabu. Ni bora mpagani mwenye hakuendaka kukanisa, ni bora mpagani mwenye hakubatizwa, hakuzaliwa mara pili, ni bora mpagani mwenye hakuwezaka kusikiliza neno hata siku moja, kuliko wewe uko busy kutoa sadaka, kusoma neno la Mungu, kutoa cha kumi, unafunga kila siku kukanisa, maombi, kusaidia wayatima, kusaidia wajane, na usiyatende, uko busy kuyafanya yale yote, kisha yote yaende na mai. Itakuwa shemu sana kwa kutumika miaka yote uko natumika kazi ya Mungu, kisha Bwana akikukwambia ondoka, sikujue. Kama gisi kitabu alisema katika kitabu cha Mathayo, akasema siku ile watu wataniita Bwana Bwana, siku ile watu wataniita Bwana Bwana, Bwana atawaambia ondokeni, siwajui. Itakuwa ni shemu sana, na ndio maana tukamate userie, tukamate neno la Mungu kweli kweli, tusikamate muza, tusikamate hivi, tuikamatilie. Amen, amen, watoto ya Mungu. Mungu akubariki sana. Nawaza kwa ile paji moya tunamaliza, tunaelewana. Mungu awabariki. Tunaenda kusoma neno letu magharibi ya leo. Tunaenda kusoma neno letu. Tutasoma maandiko tu kama mbili wala tatu, ikiwa mingi itakuwa ine na njoo basi, na tunamaliza. Mungu awabariki sana. Tusikilize Bwana anasema nini. Twende kusoma katika kitabu cha Isaya. Twende kusoma katika kitabu cha Isaya, watoto ya Mungu. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 55, sura ya 55 na mstari wake wa 6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Amen, amen, watoto ya Mungu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mubaya na aache njia zake. Tunafika pale kusaba. Watoto ya Mungu, munasikia neno la Mungu gisi linasema. Munasikia gisi neno la Mungu linasema, watoto ya Mungu. Isaya 55 na mstari wake wa 6. Anasema mtafuteni angali anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu angali anapatikana. Watoto ya Mungu, Bwana angali anapatikana. Anasema tumutafute angali anapatikana. Maana yake kuko siku Bwana hatapatikana. Kuko siku Bwana hatapatikana, watoto ya Mungu. Na ndio maana anasema mumutafute angali anapatikana. Tumutafute angali anapatikana.
Dada, hapana kusema na ngoya nizeeke saa vile mama aliniona kisha njo nitamutafuta Bwana. Hapana kusema vile na ngoya nizeeke saa vile mama aliniona njo nami nitaanza kumutafuta Bwana. Haujue nini tazaliwa kesho juu yako, haujue nini tazaliwa kisha saa moya juu yako. Na ndiyo maana Bwana anasema hivi, munitafute, mtafute Bwana maadamu angali anapatikana. Dada, mama, kaka, Bwana anakwambia magharibi ya leo, ananambia na mie, ananambia na we kaka, na we mtoto wangu, na we mama. Bwana anasema hivi magharibi ya leo, umutafute angali anapatikana, kwa maana siku inakuya hatapatikana. Hapana kumusikia mama aliniona. Sikiliza neno la Mungu kama gisi tulisema, Bwana tumutafute angali anapatikana. Batu biko bize kutafuta pesa, kutafuta faranga, kutafuta nini, kutafuta magari, kutafuta manyumba, kutafuta buyana, kutafuta vitu gani? Yo Yesu wangu, tuwezeshe Bwana, tutaweza sie peke. Yo Yesu wangu, anasema mumutafute. Hiyo neno iko boga sana, watoto ya Mungu. Ikala chini, soma hii neno, ikala utafakari, waza nje gisi tulisema mbele. Unaposoma neno la Mungu, ikala fasi moya, tafakari, tafakari. Anasema mnitafute maadamu ningali napatikana. Batu wanakatala kutafuta wokovu, batu wanakatala kumutafuta Mungu, batu wanakatala kumutafuta Mungu. Sikia gisi anasema hapa katika ni sitaparuka, twende tu mbio mbio kwanza kukitabu hapa kia Mezali, Mezali 8, Mezali 8, twende haraka haraka, ndafika na patoka. Anasema tumutafute mapema angali anapatikana. Twende katika kitabu cha Mezali 8, kitabu cha Mezali 8 sura ya 8 na mstari wake wa 17. Watoto ya Mungu, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 8 na mstari wa 17 anasema hivi: na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yesu wangu tusaidie. Anasema hapa katika kitabu cha Isaya, hapa kitabu cha Isaya anasema munitafute maadamu ningali napatikana. Hapa kitabu cha Mezali anasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anawapenda wale anasema nawapenda, yeye ndio anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Kwa maana unaweza kumpenda Mungu na usimtafute, kwa maana batu bengi banampenda Mungu, batu bengi ukikutana balozi, kukutana batu babaya bote, bauaji, batu benye biko wanafanya mabaya yote, kila mtu wote, bavuta babangi, balevi, banani bote banakwambia banampenda Mungu. Na ndio maana Bwana alitofautisha, alikata hii maneno hapa, akasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Anasema nawapenda wale wanipendao, wale benye bananipenda. Anasema anawapenda bale benye banampenda. Na kisha anasema na maana yake na wengine, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaweza kumpenda Mungu lakini hautamuona. Unaweza kumpenda Mungu na hautamuona mu maisha yako, na gisi utakufaka utaenda jehanamu, hautamuonaka Mungu, kwa maana ulimupenda tu lakini haukumutafuta. Ulimupenda tu. Sasa hapa anasema na wale wanitafutao kwa bidii, na bale benye bananitafuta kwa bidii bataniona. Maana yake Bwana ukimutafuta kwa bidii utamuona. Kwanza hautamtafuta Mungu kama haumupendi. Me dunia ya leo kuko benye banampenda Mungu lakini Habamtafuti. Ukiuliza batu unampenda Mungu, atasema nani alikwambia kama mimi simpendi Mungu? Mimi nampenda Mungu. Ukienda kutana mwenda wazimu munjia, mulozi, mimi nampenda Mungu. Nani ampendi Mungu? Lakini jiulize sasa, bale batu benye wanasema wanampenda Mungu bote biko banamutafuta? Batu abamutafuti Mungu, lakini banampenda. Lakini Bwana akasema tena chini hapa, akasema na wale benye bananitafuta kwa bidii bataniona. Manake kitu cha kwanza umpende, kwa maana hauwezi kumtafuta kama humpendi. Kitu cha kwanza mupende, kisha umutafute kwa bidii. Juu ukimutafuta Bwana na haumupendi, hautamuona. Amen, amen. Njo gisi hiyo neno iko pale, itafakari mzuri hii neno iko hapo. Ukimutafuta Bwana na haumupendi, hautamuona. Hata unamutafuta kwa bidii, hautamuona, kwa maana haumupendi. Batu biko banamutafuta Bwana habamuone. Batu biko banamutafuta Bwana kwa bidii, lakini habamuone, habamuone. Juu ya nini habamuone na biko banamutafuta kwa bidii? Ni kwa maana habamupendi, ni kwa maana habamupendi, na ndio maana biko banamutafuta habamupati. Na ndio maana kitu kya kwanza umupende kwanza, kisha umutafute kwa bidii. Na ukimupenda Bwana unamupenda, kama haukumutafuta kwa bidii hautamuona. Tunaenda kwanza kwa wale wenye bana, twende kwanza kwa aba benye bana. Hii ya kwanza anasema kwa aba benye biko bana, kwa benye banampenda, kwa maana anasema ninawapenda wanipendao. Sikiliza sasa, kwa aba banampenda, tuanzie kwa aba bale banampenda, bale benye banampenda Mungu abamutafuti ni batu gani? Ndio tunataka tuone ni batu gani bale benye banampenda Mungu habamutafuti ni batu gani? Ni weye na mie, ni weye na mie. Uko naenda mukanisa unasikiliza neno la Mungu, lakini au maneno unasikiliza lakini hauyatendi. Sheria za Mungu zote unazijua, lakini hauzitendi. Unatoaka sadaka, unatoa cha kumi, unafanya kazi mukanisa, unaimba, pengine unatengeneza mukanisa, pengine unafanya upendo mukanisa, unafanya vile vyote, unalisha wajane, unalisha mayatima, uko mama mzuri, unafanya kazi yote mukanisa, uko mama mwenye batu wanaonesha banduku, mungelikuwa sawa mama ingelikuwa mzuri. Uko mama mnyenyekevu, mama mwenye hekima, hauna maneno mengi. Wewe unampenda Mungu, unafanya kazi yote ya Bwana, wewe unampenda Mungu, na Bwana anasema hapa anakupenda, anakupenda kwa maana na wewe unampenda. Sikia sasa kwenye kuko shida yako, wewe unampenda Mungu. Sikia sasa kwenye kuko shida. Shida ni moya tu, uko bize kumpenda Mungu kila siku kukanisa ukosaki, kila siku kukanisa haukosaki, kila siku uko kukanisa, mambo ya kanisa yote unatimiza, lakini kitu kenye kinakushinda ni kitu kimoya tu, haumtafuti Mungu. Mama aliniona kumtafuta Mungu ni hai, na mimi nafanyaka matendo yote ya Mungu, nafanyaka kazi yote ya Mungu, niko nafanyaka vyote vyenye Bwana anasema. Sasa mie simutafute Bwana, kuko kwingine kumtafuta Bwana. Sikia nikwambie, hautamuona Mungu juu unamupenda, mpaka umutafute. Sasa wewe unampenda Mungu lakini haumutafuti, na gisi haumutafuti hautamuona. Kitu kenye kionekane njo kenye kinatafutiwaka. Bwana haonekane, na ndio maana tunamutafuta ili tumuone. Hauwezi tafuta kitu kenye kiko hapa. Hauwezi tafuta bwana yako na unamuona pale. Hautatafuta mtoto wako na unamuona pale. Utatafuta mtoto wako kama haumuone, utatafuta bwana yako kama haumuone, utatafuta Mungu juu haumuone, ilifo mutafute. Unampenda mtoto wako, unampenda bwana yako, lakini kama watafuti Hautawaona tangu asubuhi, mtu siku 2 siku 3 mtoto anaenda analala nje, siku 4 mtoto haiko munyumba. Mama, utaniambia ule mtoto wako umpendi? Unampenda ule mtoto wako, lakini anakuwa siku 4 halale munyumba. Na wewe mama unampenda kweli mtoto wako, lakini haujali, hauenda hata kwa jirani kuuliza, banduku, mlinionea mtoto hatukumuona. Unaenda kwa masomo, banduku, mtoto wangu siku 4 simuone. Unaona banakwambia hatukumuona. Unaenda paka unaenda kupolisi, banduku polisi, nilipoteza mtoto simuone. Unamutafuta kila mahali, kufamilia, kwa rafiki, unazunguruka unazunguruka, unamutafuta mtoto wako, unamutafuta mtoto wako juu ya nini? Unampenda. Sasa kama weye unampenda mtoto wako munyumba na anakuwa siku 4 haonekani, unaikala tu munyumba, haulize hata ule mtoto utamuonaka, ule mtoto hautamuonaka, ataendaka lote hautamuonaka, utaishiria tu na mastresi na kumupenda. Napenda mtoto wangu, mtoto wangu alipotea, napenda mtoto wangu. Na mtoto wako alishaenda na hautamuona. Kenye unapasha kufanya hatua ni kusimama na kumtafuta mtoto wako. Na ukimutafuta ule mtoto kwa bidii, mpaka unakatala kula, mpaka unakatala kulala, upate na usingizi, huku unaenda unatafuta mtoto kila mahali. Nakwambia bidii yako, kuna ndio unamtafuta mtoto wako, utampata. Na ndio gisi maneno ya Mungu iko, mtoto wetu. Bwana anasema ukimpenda bila kumtafuta hautamuonaka. Na ndio maana dunia ya ndio gisi dunia ya leo iko, batu wanampenda Mungu lakini habamfai nini? Habamutafuti. Batu banampenda Mungu lakini habamutafuti. Na kama haumutafuti Mungu utaishia kumupenda na hautamuonaka maisha yako milele. Utakufa hautamuona. Yesu akikuya kunyakua kanisa hata kupeleka. Hata kupeleka kwa maana haukumutafuta. Anasema mbingu na siri zake ziko kwa wale wenye wanamtafuta, wale wenye biko wanakesha na kumuomba na kumutafuta usiku na mchana. Alishaahidi hapa, anasema na wale, aseme na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sio kumupenda, sio kumupenda tu, mupende Bwana na umutafute. Tunaenda kwa aba wengine, aba wengine nabo banaenda biko banamutafuta Bwana, banamutafuta Bwana lakini hawamupendi. Njo bali banani sasa? Njo aba benye biko banamutafuta Bwana usiku na mchana, kila siku anafunga, kila siku iko kusoma Biblia, anafunga, anasoma Biblia, anamutafuta Mungu, anafanya yake yote. Bakisema twende huku, yeye kazi yake ni kumutafuta Mungu kwa bidii, lakini hamuone. Juu ya nini sasa mama liniona na mwenyewe anamtafuta kwa bidii amuone? Na Bwana alishasema kumutafuta kwa bidii, asema atamtafuta kwa bidii atamuona. Juu ya nini sasa ule naye hatamuona? Huyu naye mwanamtafuta kwa bidii hatamuona, kwa maana hampendi Mungu. Kwa maana unamtafuta lakini haumpendi. Na wewe unampenda Mungu lakini haumtafuti. Ni vitu viwili. Hampendi yeye na anamtafuta. Eske unaweza tafuta mtu mwenye haupendi? Yes. Unaweza tafuta mtu mwenye haupendi. Unaweza patia rafiki yako, jirani yako chakula na haumpendi. Unampatia na uko unanungunika. Unaweza enda kukanisa na haupendi, wanakusukuma. Unaweza enda kufanya mafungo na haumpendi Bwana. Unaweza kufanya vyote na haumpendi. Nia yako ni nini ya kusoma neno? Nia yako ni nini ya kufanya vifungo? Nia yako ni nini? Kwa maana batu banafunga ni wengi, batu biko wanafunga juu ya mandoa, batu banafunga juu ya kupata utajiri, batu banafunga juu ya malaana, batu banafanya hivi, batu biko banafanya ile makazi ya Mungu na waza banamtafuta Mungu, kumbe habamtafuti Mungu. Kumbe wewe unawaza banamtafuta Mungu, kumbe habamtafuti, kwa maana Bwana anaona moyo, anaona nia yako ni nini. Na ndio maana hawezi kumuona, kwa maana iko anamtafuta na nia hizi mbili. Lakini Bwana magharibi ya leo anasema umupende na umutafute kwa bidii utamuona. Ndio gisa anasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amena. Ndio gisi Bwana anasema. Tunaelewana pale. Tunaenda sasa kwa ile kitabu yetu tena ya Isaya 55 na mstari wake wa 6.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Njo ilele neno tunatoka kule tena kule kwa kitabu cha Mithali, mumutafute Bwana angala anapatikana, na wenye wanamutafuta kwa bidii batamuona. Njo kisa anasema katika kitabu cha Mithali, utamuona Bwana. Bwana anapatikana kwa wenye wanamupenda na kumutafuta kwa bidii. Bwana anapatikana. Bwana siyo mwanadamu ili aseme bongo. Dada, ukimupenda Bwana na unamutafuta kwa bidii, utamuona ndani ya maisha yako. Unapokufa utaenda naye, utaenda naye. Anapokuja hata kuacha, atakuchukua, atakuvika mavazi meupe, utakuwa katika ile mstari ya wale watakatifu, kwa maana umempenda. Katika neno lake tena kitabu tukisoma katika kitabu anasema amri ya kwanza, umpende Mungu wako kuliko vitu vyote. Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa matendo yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Ndio kisa anasema yeye njoo umpende kwa akili zako zote na kwa nguvu. Kulala unatawaliwa naye, unalamuka unatawaliwa naye. Njo gisa anasema tumutafute ingali mapema, kwa maana Bwana anakuya. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, mtu mbaya na aziache njia zake. Amen. Kwa maana anasema tumutafute mapema angala nakuya. Aseme mtu mbaya na ziache njia zake, mtu mbaya aache makosa yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, mawazo yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mawazo, unawazaka nini mama? Unawazia watu nini? Unawazia wengine nini? Bwana anaangalia mawazo yetu tunawaza. Mawazo yetu tunawazaka kwa Mungu ni maneno. Gisi unaona maneno inaandikiwa hapa, na ndio gisi mawazo yako wakati unawaza, usiwaze ni hewa, ni maneno kwa Bwana inaandikiwa. Ukiwaza mbingu inaandika. Ukiwaza ile maneno unawaza, mbingu inaandika. Si mutakaki ule mwanamke, mbingu inaandika si mutakaki ule mwanamke. Akufa takufa, mbingu njoo roho yako, mbingu inaandika akufe hata kufa. Na siku ile Bwana anasema atayatia yote mbele ya macho yako. Muda utakuwa mkidogo. Ona kwenye tunakuwa tungesoma huku, tungesoma tena na huku kwa kitabu cha Zaburi, lakini maandiko yatakuwa mengi. Na mtu asiye haki aache mawazo yake na amrudie Bwana, naye atamurehemu. Bwana mwema, baba yetu mzuri, anatupenda. Anasema mtu asiye haki na aache mawazo yake na amrudie Bwana. Acha mawazo yako, acha mabaya yako na umrudilie Bwana, na amrudie Bwana naye atamurehemu. Anasema ukiacha mawazo yako mabaya, Bwana atakurehemu na umrudilie Bwana. Amena. Na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Urejee kwa Bwana Mungu wetu, naye atakusamehe kabisa. Acha mawazo mabaya, acha kuwazia majirani wako mabaya, acha kuwazia marafiki yako mubaya, acha kuwazia watoto yako mubaya, acha kuwazia watumishi ya watu mubaya, acha kuwaza mabaya. Bwana anasema mrudia, atakusamehe naye atamurehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamurehemu kabisa. Anatia na sinyatira, anasema atamurehemu kabisa, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Maana mawazo ya Mungu haiko mawazo yetu. Bwana anatuwazia mema, Bwana anatupenda, na ndio maana iko anatuita na uchafu yetu. Acha mawazo mabaya, acha mabaya yote na umrudilie Bwana, naye atakusamee kabisa. Anasema umrudi Bwana atakusamee, kwa maana hataki hata mtoto wake umoya ataipotea.
Ataikwenda kwa ile moto wa milele. Na ile moto ya milele mwenye alitia pale ni nani? Ni ye peke Yesu Kristo. Ye peke njo alitia ile fasi. Anajua burefu na bunene ya pale, anajua buchungu ya pale, anajua kulumia kwa pale. Na ndio maana iko anakuita weye, ananiita na mie, anasema tuache mawazo mabaya ili tuweze kumrejea. Batoto yetu, mawazo mabaya yatatupeleka pabaya, watoto ya Mungu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu siyo njia zangu, asema Bwana. Njia zetu haiko njo njia za Bwana. Na ndio maana hapa hakuna mwanadamu wa kuhukumu mtu mwingine, kwa maana Bwana anasema njia zake haiko njo njia zetu, na yeye njo Baba mwenyewe anapasha kuhukumu ulimwengu. 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Munasikia venye Bwana anasema, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno la Mungu litakalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, halitarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amena. Ukipenda sasa wewe peke utasoma maneno ya Mungu inakuwa utamu, watoto ya Mungu. Hapa niko nasikia vile niendelee, memuda njoo ainipi. Nasikia sasa vile niendelee, lakini niko naangalia muda. We peke sasa utasoma hii, uisome mpaka mwisho usikie utamu wenye buko hapa. Na waza munasikia wenye Bwana anasema batoto ya Mungu. Njoo maana batu bengi unasikia biko wanasema. Aseme unaona mtu akikufa wanasema rest in peace. Rest in peace. Mulozi akikufa rest in peace. Mwizi akikufa rest in peace. Batu wa malaya wakikufa rest in peace. Batu waovu wote wakikufa, kila mtu, hakuna mtu mwenye wanasemaka aende mubaya. Kila mtu akikufa unaona wanaandika tu rest in peace. Lala kwa amani, ulale kwa amani, uende kwa amani, uende kwa amani. Na kukanisa sema wanamwombea toba na vitu gani? Batoto yetu, hakuna mwenye asiye mwenye haki ataenda kulala kwa salama. Ngoja nikuoneshe andiko uisome na wewe peke, usikie gisi Bwana anasema kwa bale benye muko munaandikia rest in peace, munasema biko banaenda kwa amani. Hakuna amani enye batu biko banapata, batoto ya Mungu. Hakuna amani batu biko banapata. Kwa maana neno la Mungu linasema apandacho mwanadamu atakivuna. Sasa batu biko banasema rest in peace, rest in peace ya wapi? Twende katika kitabu cha Isaya tusikie banani benye Bwana anasema balale kwa amani. Na iko tena katika kitabu cha Ufunuo. Saa inanipita, tungisoma na ile andiko nayo katika kitabu cha Ufunuo juu ya bale benye biko banasema lala kwa amani. Batoto yetu, hakuna mwenye haiko mwenye haki atalala kwa amani. Sio kila batu bote. Kule Jenamu, kaile geti ya Jenamu kule kuko bize. Batu biko banakufa usiku na mchana. Batu biko banaenda Jenamu usiku na mchana. Batu biko banakufa, biko serious, biko banaenda Jenamu, watoto ya Mungu. Lakini utaona kwa TV, utaona fasi yote rest in peace. Twende kusoma katika kitabu cha Isaya tena. Isaya 57. 57 na mstari wake wa pili. Tusikie banani wenyewe wenye Bwana anasema wataenda kulala kwa amani. Yeye tunasoma na mstari wa pili. Nasoma kwa jina la Yesu. Yeye huingia katika amani. Unasikia? Yeye aingia katika amani, wao hustarehe katika vitanda vyao, kila mtu aendaye katika unyofu wake. Unasikia? Soma mzuri na wewe ile neno polepole uitafakari. Mimi sitaenda tena mbali sana kwa maana naona saa zangu zinaenda, madakika yanaenda. Yeye huingia katika amani. Yeye anaingia katika amani. Yeye mwenye anakufa anaenda katika amani. Wao hustarehe katika vitanda.
Wao wastarehe katika vitanda vyao, kila mtu aendaye katika unyofu wake. Amen. Naweza tunaelewana pale. Tukienda tena kusoma huku, hatutasoma vingine, Mungu wangu. Amen, amen, watoto ya Mungu. Mamuda yangu inaenda, watoto ya Mungu. Wache nisome tu kitabu cha Luka. Tuseme kitabu cha Luka na njoo vesi yetu itakuwa ya mwisho, watoto ya Mungu. Sina muda. Muda unaniisha, watoto ya Mungu. Nilikuwa napenda niendeleshe, Mungu wangu. Oh Yesu wangu we. Luka ngapi? Luka 13. Twende katika kitabu cha Luka 13. Luka 13 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 13 na mstari wake wa 24 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Luka 13 na mstari wake wa 24 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, na mstari wa 24 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Nawaza nachia hapo, watoto ya Mungu, tusiende mbali, saa zangu zinaenda. Anasema hivi, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia, lakini haitawezekana. Tugisa anasema hapa, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba unasikia anasema, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Anasema tujitahidi. Mama, jitahidi magharibi ya leo. Mtoto wangu jitahidi, kaka yangu jitahidi, kama jinsi Bwana anasema. Anasema tujitahidi, tujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, mlango wenye batu bote banakatala, njia yenye batu bote banakatala. Batu banataka njia kubwa, njia ya kupendeza, njia ya kuenjoy, njia ya kujiachilia mudunia. Batu wanapenda ile njia bote, kutafuta maisha, kupigania vya ulimwengu, kutafuta vya huku, kutafuta vya huku, kulala na kulamuka, busubuhi busubuhi ushalamuka, busiku nalamuka. Bwana anasema tutafute mbingu kama gisi tunatafuta fedha, kama gisi tunatafuta dhahabu. Tumutafute Mungu kama gisi tunatafuta dhahabu. Kama bale banachimbaka dhahabu, banachimbaka, banaendaka kutumika kwa bidii. Anasema tuitafute mbingu, tumutafute Bwana vile vile, maana angali anapatikana. Tufanye bidii ya kumutafuta Bwana, maana angali anapatikana. Tumutafute Bwana maana angali anapatikana. Aseme tumutafute kwa bidii. Anasema tumutafute, anasema tujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, mlango mwembamba, mlango wa kusonga, mlango wenye batu bote habapendi, ka mlango ka kujisonga, batu habapendi kupita makale kanjia, ni kanjia kadogo, kiko ako miba, kiko mo bikaya, kiko mo maneno, kiko mo matusi, kiko mo kutukaniwa, kiko mo mazarau, kiko mo kutiliwa chini. Kale kanjia watu wote hawapendi kuzarauliwa. Watu wote wanapenda banione, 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 kila mtu banione, kila mtu banione. Na watumishi ya Mungu leo wanakuwa banione, baimbaji wanakuwa banione, banani ba, kila mtu anakuwa banione, kila mtu anakuwa banione, watoto wa leo nao wanakuwa banione, watu wote wanakuwa banione, watu wote wako wanapita mwa ile njia kubwa. Watu wote wanapita katika ile njia pana. Watu wanakatala njia nyembamba. Lakini anasema hapa nini? Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wengi watataka kuingia wasiweze. Ndio kisa anasema. Wengi Watataka kuingia wasiweze. Anasema mujitahidi, mama, magharibi ya leo, jitahidi kuingia katika ile mulango yenye Bwana anasema, na mie nijitahidi kuingia kwa ile mulango. Anasema tumutafute mapema. Batu biko wanakatala kumutafuta Bwana ingali mapema. Akichakwa mahopitali alisha enjoy maisha, ana enjoy maisha mwelewele, ana enjoy, ana enjoy, anataka kufa sasa, ndio anasema anataka tubu. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema tumutafute ingali mapema, kwa maana kama kumutafuta ingali mapema, usiwaze siku unataka kufa huko hospitali ndio utaanza tubu, Bwana atakuitikia, kwa maana ameshaandika neno lake, anasema umutafute mapema, kwa maana kuko siku utamuita hataonekana tena. Unakatala kumcha Bwana, unakatala kumutumikia, unakatala kumutumikia ungali na nguvu. Wakati hauna tena nguvu, munipe mai, njoo unaanza munitie batumishi waniombeye. Bwana anasema hataonekana ile siku. Ile siku unakuwa mgonjwa, mgonjwa unakuwa tabani, unakatala kutubu, unakatala kusamee watu, wenjo muwaji, wenjo kuchonganisha, wenjo mulozi, weye njo nini. Kisha saa unataka kufa njo nakuwa munitafutie watumishi ya Mungu waniombee, unaona nataka kutubu, munitie wale watu wote nitengeneze. Bwana anasema hata ile siku hatapatikana. Na wengine wanakufa vinywa vinafunga, kinywa kinafungwa, kinywa kinafungwa, hataweza tena kuongea. Na Bwana alishasema pale, mumutafute ingali mapema. Kisha watakwambia na wewe rest in peace na bulozi yako na bumalaya yako na bulozi na kusema bongo na kupenda ulimwengu. Kisha unasema unataka sasa, unataka kata roho, njo sasa uwaze mutafuta Bwana. Bwana anasema ile siku hatapatikana, kwa maana ameshaandika hapa, anasema munitafute ingali mapema, na mtu mubaya na aache njia zake, na mtu mubaya afanye nini? Aache njia zake, amurudirie Bwana naye atamurehemu. Bwana anasema urudie ungali na nguvu, uache mabaya yako, uache mawazo yako. Anasema ukimrudiria ungali na nguvu, ataonekana kwako, ataonekana na atakusamehe kabisa. Njo kisa anasema zambi zote zozote zenye uko nazo Bwana iko tayari kuzisamehe. Anasema atazisamehe kabisa. Anasema atakusamehe kabisa, hata hesabia tena makosa yako. Shida yake anataka umurudilie ingali mapema, sio hauna tena nguvu, hauna tena nguvu. Ndio unaanza sema munitie watu, nataka kutubu. Bwana anasema ile siku hataonekana, kwa maana alishakwambia weye, alishanambia na mie unitafute ingali mapema. Unachunga nini kumtafuta ingali mapema? Kisha ukishakufa, kisha wanakwambia rest in peace. Ya wapi utapisi? Peace gani utaenda nayo? Hautaenda na peace. Kwa maana ukisoma kitabu cha Ufunuo hapa anasema hivi, aseme nasababu Mungu wangu, mbona sitasoma tena andiko, saa zinaisha. Saa zinaisha, watoto ya Mungu, tutaisoma siku ingine. Saa zinaisha, hakuna kisi tuisome hapa. Naona muda umeisha, watoto ya Mungu. Amen, amen, watoto ya Mungu. Anasema tujitahidi kupita katika mlango mwembamba. Bwana alipenda siku ya leo mie na weye na weye munasikiliza neno magharibi ya leo. Neno lake linasema hakuna aliyekuja kwake akarudia jinsi alivyokuja. Hakuna neno inakujaka bure. Bwana alipenda neno ya siku ya leo isikie mu masikio yako. Hata kama unaweza dharau, mama aliniona ule mama, mie njoo unaniona niko mtu kama wewe, lakini usisikie mie, sikia neno la Bwana. Anasema hivi, umutafute ingali mapema. Njo neno yenye alipenda mie na weye tusikie magharibi ya leo. Tusio wa kusikia tu, bali na tuanze fanya kazi, tuitendee kazi, tumutafute ingali mapema, kwa maana kuko siku hatapatikana. Utakuwa mautiuti, hatapatikana. Saa ingine na kinywa kyako kitafungwa, pengine utafanya ajali, unakatika pale pale. Hautapata na muda wa kumuita tena, hautapata muda wa kuita mapastere muniombee, hautapata muda wa kufanya lolote. Kifo kya ghafla kiko, hautajua. Tunalala hatujui kama tutalamuka, tunaenda mumagari hatujui kama tutarudia. Ile mabifo yote hatujui gari gani zenye zitatupeleka. Na ndiyo maana anasema mutafute ngali mapema. Usizarau sauti ya Bwana magharibi ya leo. Anasema umutafute ingali mapema.
Mungu akubariki mama, akubariki dada, akubariki kaka. Neno hii magharibi ya leo ibakie kwako na ibakie kwangu. Baba atuwezeshe, maana hatutaweza sie peke. Baba, tunakushukuru katika neno magharibi ya leo. Tunakushukuru Baba katika sauti yako hii magharibi ya leo natupatia Baba kusema tukutafute ingali mapema. Baba, hatutaweza sie peke. Tunahitaji uweza wako, nguvu zako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu ili tuweze kukutafuta ingali mapema. Kwa maana neno lako limesema hatuwezi kuyatenda ya roho tukiwa katika mwili. Na ndio maana Baba tunahitaji Roho wako Mtakatifu ili tuweze kutenda ya roho, tusitende ya mwili, bali ili tuweze kukutafuta. Tukiwa katika mwili Bwana hatuwezi kukutafuta, bali tukiwa katika roho tutakutafuta. Na ndio maana Bwana tunalika Roho wako Mtakatifu uweze kutujaza na Roho wako, uweze kutujaza na nguvu zako, tutawaliwe na wewe Bwana ili tuweze kukutafuta Bwana. Baba, tawala huyu mama, huyu dada, acha neno la magharibi ya leo Papa liweze kubakia kwake na kwangu, liweze kuzama ndani mwake kama nanga. Baba, acha neno hili Bwana liweze kututawala, tusiliache hapa Baba, ili tuweze kulifanyia kazi, kwa maana neno lako Baba umesema dunia na mbingu zote zitapita, lakini neno lako halitapita. Kila neno lote limeandikiwa, limehakikishwa. Kila neno liko hapa katika kitabu, umesema lote, hakuna hata neno, kila neno lote linafaa kwa mafundisho. Na ndio maana Baba tunakushukuru, tuwezeshe Bwana magharibi ya leo Papa. Acha nafsi moya Baba iweze kuokolewa siku ya leo Papa, nafsi moya tu Papa, sikulombe mbili wala tatu Baba, moya tu Baba, kwa maana umesema mbingu mtu moya kitubu kuna furaha na shangwe. Acha basi nafsi moya Bwana katika mafundisho haya apate kuokolewa, ipate kumfaidia Bwana. Baba tunakushukuru, tunasema asante. Tufunike na damu yako, tufunike na hema lako, funika huyu mama, funika huyu dada na damu yako Yesu Kristo, unifunike na mimi Bwana. Tuingiapo tutokapo Bwana, usitupungukie, uwe pamoja nasi Bwana. Tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi Bwana. Tunaomba machache haya kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Amen, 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 watoto ya Mungu. Bye, bye, bye. Tutaonana tena kama kesho Bwana Mungu akipenda, katika neno lake. Acha ili neno libakie kwako, libakie na kwangu. Tusidharau neno la Mungu, haiko maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Mungu akubariki. Bye.